Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Bana, ni mara chache sana kuona watumishi wa Mungu hasa ambao wanakuwa kwenye imani ya Kikristo kuona kwamba wanaona kuvunja ndoa kama ni swala la kawaida au ndoa yao kuvunjika kama ni swala ambalo ni la kawaida na watu wanatakiwa walichukulie poa. Na hii bana ni kutokana na ndoa ya mwimbaji wa nyimbo za Injili Christina Shusho kuvunjika rasmi, huku Christina Shusho mwenyewe akiona kama ni ya kawaida hivi kuzungumza kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba yeye imebidi tu aondoke kwenye ndoa yake kwa sababu anaona kama ni sehemu ambayo hana amani na hawezi kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa ni bora arudi kuwa single ili tu aendelee kufanya shughuli zake na vitu kama hivyo. Sasa Christina Shusho ameendelea kuwa on trending, la kabla sijakujuza ni kipi ambacho kwa hivi sasa kimezungumzwa na Christina Shusho ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi bonyeza hilo neno na kwa kulitasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia. Sasa bwana, Christina Shusho, mwimbaji wa nyimbo za Injili maarufu kabisa Tanzania na hata Afrika Mashariki, pamoja na mume wake Mzee John Shusho, siku za hivi karibuni wametangaza kutemana. Na Christina Shusho, nikinukuu moja kauli zake ambazo amezitoa akiwa anazungumza na vyombo vya habari, anasema kwamba niliolewa na mtu mmoja, lakini nilikuwa nahudumia ndugu wa mume wengine 8. Nilikuwa mtumwa, nilikuwa mrembo, lakini nilikuwa mjinga kichwani. Nikajiuliza, hivi nimeolewa au ni mfanyakazi wa hawa watu? Sasa hivi sina ule uzuri tena, lakini kichwani niko smart, najielewa na kujitambua. Hiyo ni kauli ya Christina Shusho, ambaye pia siku za hivi karibuni alinukuliwa akisema kwamba ameona akiwa ndani ya ndoa shughuli zake za kumtumikia Mwenyezi Mungu kama zinakuwa zinalala. Kwa hiyo ameamua kutoka ndani ya ndoa ili aweze kumtumikia Mungu. Moja kati ya kauli ambazo zimekuwa zikijadiliwa sana na baadhi ya viongozi wa dini, baadhi pia waimbaji wa nyimbo za Injili kuhusiana na Christina Shusho kwamba ni kwa nini ameamua kutoka hadharani na kuja kuweka wazi kwamba yeye ameamua kuachana na mume wake. Wakati inajulikana kwamba ndoa za upande wa Kikristo mara nyingi ni kwamba inategemea kwamba watu wakioana basi kiapo chao mara nyingi huwa ni mpaka kufa. Yani hicho ndio kiapo cha ndoa pale, kwamba utampenda mwenzako kwenye shida na raha mpaka kifo kiwatenganishe. Hicho ni kiapo, naamini nipo sawa mpaka hapo. Unaona, lakini kwa Christina Shusho wengi wanatamani angalau hata angenyamaza na kujaribu kutafuta suluhu ya namna gani ambavyo wanaweza karudi pamoja, au kama hawawezi kurudi pamoja basi waangalie kama ni sababu za msingi ambazo zinawafanya washindwe kukaa pamoja. Mwisho wa siku wafuate taratibu za kikanisa, alafu waone namna gani ambavyo wanaweza kutatua changamoto hizo kuliko kuendelea kutoa kauli ambazo zinakuwa ni tata kwenye mitandao ya kijamii na hata vyombo vya habari. Lakini mwisho wa siku ni kwamba anayejua alichokuwa anakipitia kwenye ndoa ni yeye mwenyewe Christina Shusho. Kwa hiyo mimi siwezi kuzungumza sana kana kwamba mimi ndo ambaye nilikuwa naishi naye kwenye ndoa na vitu kama hivyo. Sasa mtazamaji wa Umela Media, wewe unaweza kuniambia bwana, kwanza kabisa ni wimbo gani wa Christina Shusho ambao wewe wao unakuvutia na unapenda sana kuusikiliza? Lakini vile vile usiache kuniambia wewe bwana unazungumziaje sakata hili la Christina Shusho na mume wake kuvunja ndoa na kudai kwamba anakwenda kumtumikia Mungu. Unadhani hii inaweza kawa ni sahihi kwa upande wako? Hebu niandikie kwenye neno la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma na naamini mambo yatakwenda vizuri zaidi. Asante na endelea kutufuatilia.